The custodians of the Bible. The custodians, semeni hivi, the custodians of the Bible.
Custodians of the Bible.
Watunzi wa nini? Watunzaji wa Biblia. Gikuyu kĩega nĩ kuga atĩa?
No nginya anyitĩrĩri a Bible.
Anyitĩrĩri.
Hiyo ni kama tunza.
Watunzi ni kama mtu anatunza, ni mtu ambaye anaangalia kitu kwa njia mzuri.
Nzuri.
Kama kwa mfano, hakuna kitu kinatunzwa vizuri sana kama mtoto, si ni kweli? Mtoto mdogo lazima mtunze. Kwa hivyo kama kuna kitu ya muhimu na pesa, si hata pesa ni lazima utunze pesa zako.
Huwezi
Huwezi weka kibeti ovyo ovyo, lazima uangalie pesa yako vizuri, mahali ziko, unaangalia unazitunza. Na kwa hivyo tutaona kuna watu ambao waliweza kutunza Biblia, ndio tutajifunza kuwahusu siku ya leo. A custodian is a person who has responsibility for or looks after something. Mtu ambaye amepatiwa jukumu la kutunza ama kusimamia kitu ama mali ya dhamana kama pesa, kama shamba na vitu zingine kama hizo. Kwa hivyo mtu huyu ambaye ni mtunzaji ako na jukumu la kusimamia kitu ambacho ni kizuri na kitu ya dhamana, si ni kweli? Kama pesa, si pesa ni ya dhamana? Mashamba ni ya dhamana, vitu kama hizo. Kwa hivyo custodian ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu kazi yake ni kutunza kitu ambacho ni kitu ya dhamana na kitu kizuri. Vile vile ni mtu ambaye ametunza maarifa ama ujuzi fulani. Huyu mtu ako na ujuzi tena wa kutunza maarifa ama ujuzi fulani. Kwa mfano, si serikali inatunza siri zake? Serikali inatoa siri zake ovyo ovyo. Kuna watu wameaminiwa kutunza siri za serikali. Hata kanisa kama hili iko na mambo ambayo wale ambao wamepatiwa jukumu la kusimamia hili kanisa lazima watunze mambo ya kanisa gani hili, na kuna mambo ambayo hawezi kutoa nje ovyo ovyo. Hata kwako nyumbani wewe una responsibility ya kutunza mambo ya kwako. Kwa huwezi enda ukiwapatia kila mtu maneno yako, ni lazima uwe mtunzaji ama mwangalizi mzuri. Na kwa hivyo hii lesson ya siku ya leo tutaangalia mambo kadhaa ambayo tutakuwa nayo. Ya kwanza, Yahweh wrote the Ten Commandments. Yahweh ndiye aliyeandika amri ngapi? 10. Yahweh ndiye yeye mwenyewe. Yahweh wrote the Ten Commandments. Ndivyo tutaangalia. Na mambo ya jambo la pili tutajifunza, Yahweh makes sure his word lasts and fulfills his purpose. Yahweh makes sure his word lasts and fulfills his purpose. Hiyo ni sehemu ya pili. Na kwa hivyo tutaendelea tukijifunza, na ninajua tukimaliza hii lesson kuna kitu wewe utashika na mimi nitasaidika, tukiangalia vile hao watu ambao walikuwa mbele yetu waliwezaje kufanya mambo ya utunzaji wa neno la Yahweh, kwa sababu neno la Yahweh hakulileta ulimwenguni liwe tu ovyo ovyo, ni kusema liwe tu pahali popote. Yahweh hakufanya hivyo, lazima angelielekeza kwa mtu fulani ama kwa kikundi fulani kile ambacho ama mtu ambaye atakuwa akikiangalia. Baba sifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu maneno ya Yahweh ni ya dhamana, maneno ya Yahweh ni maneno mazuri, lazima kwa sababu ni maneno mazuri angekuwa na mtu ama taifa ambalo angeliaminia mambo zake. Na kwa hivyo tutaingia katika kitabu cha Exodus, ni Kutoka 31. Tutasoma hapo kitabu cha Kutoka 31, tusikie vile maandiko inavyosema. 31, tutaangalia katika mstari wa 18 ambao inasema, hapo Yahweh alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo bawe mbili za ushuhuda, bao mbili za mawe Zilizoandikwa na chanda cha Yawe. Maandiko inasema hapo Yawe alipokwisha kuzungumza na mtumishi wake Musa katika mlima wa Sinai, kuna kitu alifanya, akampa hizo bao mbili za ushuhuda, bao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda chake mwenyewe. Baba asifiwe sana. Tunaona mara ya kwanza Waisraeli kuna kitu walifanya. Wana wa Israeli, kuna wakati Yawe alikuwa amemuita Musa akamwambia aende mlimani, akaenda mlimani akamwandikia zile amri zake zote 10. Na alipokuwa mlimani, wana wa Israeli walijinajisi ama walijichafua, wakaomba sanamu. Na wakati Yawe alipoona, kwa sababu Musa hakuwa anaona, akamwambia wale watu ambao walitoka katika nchi ya Misri wamejinajisi ama wamejiharibu. Na kwa hivyo akateremka akakuta wana wa Israeli already wamechoka na kumngojea Musa, wametengeneza sanamu. Na kwa sababu walikuwa na zile mbao mbili, juu ya kukasirika kwa Musa akaziangusha zikavunjika. Baba asifiwe. Kwa hivyo ni kuangusha, alifanya nini? Aliziangusha zikavunjika. Na kwa hivyo Yawe akamuita tena. Hapo ndipo sasa tuko katika 31. Tukaona kuna wakati Yawe alimuita Musa akamwambia njoo katika mlimani mwangu, na alipoenda katika mlimani mwa Yawe, Yawe akamzungumzia. Yawe akafanya nini? Akamzungumzia Musa. Alipomaliza kumzungumzia, akamkabidhi bao mbili za mawe ambazo zilikuwa na zina ushuhuda wake, na pia kuna kitu kilikuwa kimefanyika, zilikuwa zimeandikwa na mkono wa nani? Wa Yawe mwenyewe. Hapo ndipo nataka mshike. Zile za kwanza zilikuwa zimeandikwa na mkono wa nani? Wa Yawe. Hizi zingine Yawe hakusema ati ya kwamba kwa sababu zile zilikuwa zimeandikwa za kwanza, Musa anazielewa, anaweza endelea na kuziandika. Si ni kama kufanya, ni kama maandishi ilikuwa imeandikwa, sasa iandikwe na mtu mwingine. Hakufanya hivyo. Vile alivyofanya, hata mara ya pili akamuita mlimani, akamwambia njoo huku kwangu, akamkabidhi tena zile mbao za pili za mawe ambazo zilikuwa ziko na ushuhuda wa Yawe, na pia tena zilikuwa zimeandikwa na mkono wa Yawe. Tumeshika hapo. Kwa hivyo tunaona ni nani alikuwa ameziandika? Ni Yawe mwenyewe na mkono. Kwa hivyo alichukua akamkabidhi, kwa sababu kilikuwa kitu special. Akamkabidhi Musa yale mambo ambayo ni yake mwenyewe. Ni kama constitution ya Kenya, si inakabidhiwa president? Kitabu cha constitution ya Kenya kinakabidhiwa nani? Rais mwenye anasimamia. Naye mtumishi wa Yawe Musa ndiye alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli, na yeye ndiye alikuwa mfalme wakati huo. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa wa muhimu kukabidhiwa hizi ushuhuda wa Yawe na amri za Yawe. Tutaingia katika Exodus 32. 32 nayo inasema 15 and 16. 15 and 16 inasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlimani na zile bao mbili za mawe mikononi mwake, bao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile bao zilikuwa kazi ya Yawe, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Yawe yaliyochorwa katika zile mbao. Tunaona katika mstari wa 16 Musa alikuwa amezishika, zimeandikwa pande zote. Na katika mstari wa 16 zinasema, nazo zile mbao zilikuwa kazi ya Yawe. Kwa hivyo ilikuwa kazi ya nani? Ya Yawe. Yeye ndiye mwenyewe alijifanyia hiyo kazi. Hakutuma Musa akaandike, hakuambia mtu mwingine aandike. Tunaona ni kazi ya nani? Ya Yawe. Alafu inaendelea na kusema kazi ya Yawe, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Yawe. Ni maandiko ya nani? Kwa hivyo ilikuwa imeandikwa, lakini yale maandiko ilikuwa imeandikwa ni maandiko ya nani? Ya Yawe. Na Biblia inaendelea na kusema yaliyochorwa katika zile mbao. Yale maandiko yalikuwa yameandikwa na ndio ilikuwa imechorwa katika zile mbao. Kwa hivyo tunaona kazi ya Musa ilikuwa kazi gani? Kazi ya Musa ilikuwa ya kushikilia na kule Na kuleta. Lakini tunaona ile kazi ambayo ilifanyika pale ni Musa alifanya nini? Sorry, Yawe ndiye alifanya kazi, lakini Musa ni kazi yake ni kufanya nini? Ni kuleta, zikiwa zimeandikwa bila kutoatoa ama kuongezea. Baba asifiwe. Kwa hivyo tunaona ni kazi ya Yawe ilifanyika mahali gani? Hapo. Tukisoma katika chapter 34 verse 1. Kisha Yawe akamwambia Musa, chonga bao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyoandikwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Kwa hivyo za kwanza zilikuwa zimevunjwa, na sasa Yawe anamwambia sasa kuja. Kisha Yawe akamwambia chonga bao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Ana instructioniwa ama anaambiwa kuna kazi ya Musa ambayo Musa alikuwa ameambiwa na Yawe. Kazi yake ilikuwa ya kuchonga, lakini akaambiwa chonga bao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Kwa hivyo alienda exactly na mfano ule wa kwanza. Yawe hakuwa anataka afanye kitu kingine. Kwa hivyo tunaona katika chapter 34 aliambiwa kuja kwangu, lakini uwe na mfano wa zile za kwanza ukiwa umezichonga. Na nini atafanya? Nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Kwa hivyo ni nani alivunja? Si Musa alivunja? Yeye ndiye aliyezivunja. Kwa hivyo kuna kazi ya Musa na kazi ya nani? Ya Yawe. Na tunaona hapa kazi ya Musa ilikuwa ya kuchonga, ilikuwa ya kutengeneza zile mbao, alafu azichukue ampelekee Yawe. Naye kazi ya Yawe ilikuwa kufanya nini? Kuziandika. Na tuliona aliandika na mkono wake. Kwa hivyo tunapoendelea na kusoma, tunaona katika chapter 34 verse 8, verse 28. Chapter 24 verse 28 nayo inasema, naye alikuwa huko pamoja na Yawe siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Kwa hivyo tunaona katika verse 28, naye alikuwa huko pamoja na Yawe siku ngapi? Siku ngapi? 40. Kwa hivyo Musa hakuenda siku moja ama siku mbili, alienda mlimani akakaa huko na Yawe siku 40. Na alipokuwa huko katika siku 40 na masiku yake hakula chakula. Kwa hivyo alikuwa katika presence ya nani? Ya Yawe. Alikuwa katika presence ya Yawe, kwa sababu tunasikia hakula wala hakunywa. Alikuwa na ni kweli alikuwa anahitaji chakula gani na kinywaji gani? Na sisi alikuwa mbele ya yule mwenye kila kitu. Alikuwa mbele ya yule mwenye kila kitu. Kwa hivyo hangesikia, alikuwa katikati ya presence ya Yawe. Wala hakunywa katika hizo mbao, wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Kwa hivyo tunaona alikwenda zikaandikiwa huko maneno ya maagano na ndizo amri 10 za nani? Za Yawe. Baba asifiwe. Kwa hivyo tunaona mtu wa kwanza, first person katika ulimwengu wote, kwa sababu hakukuwa mtu mwingine. Tunaona Musa ndiye alikuwa mmoja wa kukabidhiwa amri 10 za nani? Za Yawe. Na nilipokuwa ninasoma hii maneno, niliona Yawe ni mpango sana. Can you imagine? Hizi amri zote alikuwa nazo. Hakupatia Ibrahimu, hakupatia Joseph, hakupatia wale watu ambao walikuwa nyuma. Alikaa akangojea Musa mtumishi wake azaliwe, azaliwe, akuwe mtu mkubwa, akuwe mtu ambaye ametayarishwa na yeye, ili siku moja awe ndiye atamkabidhi hii mambo yake, kwa sababu ni mambo special, ni mambo ya thamani. Na kwa hivyo tunaona ilikuwa, hata niliangalia nikaona kwa Yawe Musa alikuwa mtu special. Baba asifiwe. Mtumishi wa Yawe alikuwa mtu gani? Special sana. Kwa nini? Kwa sababu Yawe alikaa na hiyo maneno yake mpaka la mwisho akamkabidhi. Na ukisoma na huko nyuma, si unaona vile Yawe alikuwa anazungumza? Alikuwa anazungumzia watu na sauti. Lakini tunaona Hapa amefanya kitu, ameandika kitu akamkabidhi mtu ambaye atakuwa anafanya, akuwa ambaye atazitunza na ambaye ataziangalia. Yahweh wrote the Ten Commandments personally. Yeye mwenyewe ndiye aliandika, hakupatia mtu mwingine. It is as if Yahweh wanted to make sure this law cannot be changed. Ni kama alikuwa anataka kuhakikisha kwamba hizi sheria zake hazitabadilishwi. Si ni kweli? Nakumbuka siku moja hii constitution yetu ya Kenya inasemekana 2010 ilienda kufanyiwa marekebisho kule kunaitwa Naivasha. Lakini katikati ya Naivasha na Nairobi hapo sasa sijui ni Kimende ama area za Limuru, sasa haikuja vile ilikuwa imeandikwa, ilibadilishwa. Kwa hivyo Yahweh anajua mtu anaweza kubadilisha. That is why alileta Musa, alikabidhiwa kitu ambacho ni pure, hakijachanganywa na kitu kingine chochote. Kwa hivyo wana wa Israeli waliletewa kitu ambacho kimetoka mbele za nani? Za Yahweh. He had to write it himself. Lazima angeandika yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hakuwa anataka ati hii maneno ikue ni ilipitia kwa mikono mingi, haikufikia Waisraeli kama vile ilikuwa inatakikana. Baba asifiwe. Lazima ingeletwa kulingana na vile inatakikana. Yeah. Na kwa hivyo tumeona jambo la kwanza, Musa alipatiwa kazi ya kuenda kuleta, yeye ndiye alikabidhiwa zile mbao mbili za mawe na Yahweh akaandika kwa mkono wake mwenyewe. Sasa kazi ya Musa ilikuwa ya kuletea Waisraeli bila kuongezwa ama kutoatoa. Haleluya.
Jesus.
Yeah. Na kwa hivyo tunaona, mimi nilikuwa naangalia huyu Musa bila hata kuangalia kitu kingine, niliangalia Musa nikaona huyu Yahweh alikuwa anampenda Musa sana. Na Musa alikuwa mtu special mbele za Yahweh. Can you imagine kukabidhiwa yale mambo ambayo imejaa uzima wa milele? Si ni mambo ya uzima wa milele huu? Ni mambo ya uzima wa milele. Hii si mambo ya mchezo, ni mambo ya uzima wa milele. Kwa hivyo tumetoka katika session ya kwanza ambayo inasema Yahweh wrote the Ten Commandments. Katika hii lesson tumeona Yahweh yeye mwenyewe ndiye ameandika, na kwa hivyo nataka tuingie katika sehemu ya pili ambayo inasema Yahweh makes sure his word lasts and fulfills his purpose. Yahweh makes sure his word lasts. Yahweh ndiye anahakikisha neno lake limefanya nini?
Nadumu.
Limedumu and fulfill his purpose.
Yeah.
Na ni lazima litimize kusudi lake.
Lake.
Yahweh no nginya atigĩrĩre kiugo gĩake nĩ gĩatũũra na gĩkinyanĩrie mũbango wake. Hiyo ndio mpango wa Yahweh. Na tunasoma katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 11 tuone. Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wa 12, sorry, Yeremia 1 mstari wa 11 ambayo inasema, tena neno la Yahweh likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Huyu ni nani anazungumza? Ni Yahweh anamzungumzia mtumishi wake Yeremia. Akamuuliza, unaona nini? Naye akazungumzia Yahweh akaona, akamwambia, nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Yahweh akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Baba asifiwe. Kwa hivyo tunaona Yeremia anamwambia kazi ya Yahweh ni moja. Akamwambia, ndipo Yahweh akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu. Kwa hivyo ni nini Yahweh anafanya? Hili neno lake ambalo amelipatia watu, kuna kitu Yahweh anafanya, anaangaliaga hilo neno lake hata kama amempatia watu, ili afanye nini? Ili neno, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hivyo wakati wote watu wa Yahweh wako ikiwa neno la Yahweh liko katika maisha yao, analiangalia, analifuata ili aweze kutimiza neno la Baba yetu. Haleluya! Kwa hivyo Yahweh hawezi kaa hivyo, anakaaga Wakati na that is why mnaona vile Yawe amesema lazima atimize. Kwa hivyo kazi ya Yawe ni kuangalia neno lake vile ambavyo amesema ili atimize, na tena anaangalia lisifeli, lisifanye nini? Lisifeli, lisishindwe. Kwa hivyo Yawe ni lazima make sure neno lake halijafeli. Kwa hivyo wakati wowote utaishi ujue hivi, kama wewe ukiwa mtu wa Yawe, uko na neno la Yawe na Yawe yako katika maisha yako, anaangalia sana neno lake lisije likafeli. Kwa hivyo Yawe hawezi fail, sisi ndio tunaweza fail, lakini Yawe hawezi kufanya nini? Kufeli. Kwa hivyo tuangalie hivyo, anaangaliaga sana neno lake lisije likafeli. Na tuangalie katika Psalms 119, Psalms 119 verse 89, verse 89. Ee Yawe, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Ee Yawe, huyu ni Daudi alikuwa anazungumza, anasema ee Yawe, neno lako lasimama imara hata mbinguni. Neno la Yawe limesimama nini? Imara. Neno la Yawe limesimama imara. Hata kama hapa ulimwenguni linakaa kama halisimami imara, mbinguni liko imara. Baba asifiwe. Hata kama hapa ulimwenguni linaweza kuwa kama halisimami imara, lakini neno la Yawe liko imara hapa ulimwenguni hata wapi? Mbinguni. E Yawe, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele na milele. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tuko na neno la Yawe, tujue limesimama nini? Imara. Neno la Yawe liko imara. Neno la Yawe liko imara. Na kitu kiko imara kinaweza anguka. Si nyumba imesimama imara? Si nyumba venye imetengenezwa siko imara? Mnataka kuniambia hii nyumba inaweza anguka ati hivyo hivyo? Haiwezi. Hii nyumba imesimama imara, haiwezi anguka hivyo. Nasi tunasikia ya kwamba neno la Yawe liko imara, limesimama imara na haliwezi kutingizwa na chochote. Baba asifiwe, kwa sababu neno la Yawe ni Yawe mwenyewe. Kwa hivyo wakati tuko nalo katika maisha yetu, na tulizungumzia hapa kuhusu kunena, kukariri neno la Yawe ili litende kazi katika maisha yako. Kwa mfano wewe ni mgonjwa, unataka uwe uponyaji wa Yawe, unapolizungumza liingie ndani yako, linaweza kuleta muujiza wa uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu neno la Yawe liko imara. Haleluya. That is why tunaambiwa ya kwamba haliwezi kufail. Haliwezi kufanya nini? Kufail. Na mimi kwanza kitu kilikuwa kinanifurahisha ati lazima litimize kusudi la nani? La Yawe. Lazima litimize kusudi la Yawe. Tukiangalia katika Ezekiel 12 verse 28. Ezekiel 12 verse 28. Basi waambie Yawe Elohim wasema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno litakalolinena litatimizwa, asema Yawe. Huyu ni Yawe alikuwa anazungumza katika kituo cha Ezekieli, na anamwambia basi waambie Yawe Elohim wasema hivi. Ni nani anazungumza? Ni Yawe mwenyewe. Maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja. Kwa hivyo neno la Yawe halitakawia hata neno ngapi? Moja. Na alafu anasema bali neno litakalolinena litatimizwa, asema Yawe. Kwa hivyo wakati wowote tunaishi, tujue ya kwamba wakati wowote neno lolote ambalo Yawe amezungumza halitakoma, lazima litaendelea na kutimiza wajibu wake. Wajibu wa nini? Wa neno hilo. Ni kama vile rais anashindaga akisema, nilikabidhiwa sheria ama constitution ya Kenya nifanye nini? Niilinde na ni make sure hakuna kifungu hata moja ambacho kitafanya nini?
Kitaondolewa. Nalo neno la Yawe amesema vizuri sana katika hicho kinywa, akasema maneno yangu lazima yatatimiza. Kila neno langu lazima litatimiza, na wakati wowote nitalifuata ili niweze kutimiza mapenzi yako. Baba asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tujue hivi, kama sisi ndio watu wa Yawe na tuko na neno la Yawe, tujue maishani mwetu likifail, usiseme ni Yawe amefail, kwa sababu Yawe hawezi kufail katika neno lake. Kwa hivyo wakati wowote tuko katika hii maisha, tujuage neno la Yawe haliwezi fail, lazima a make sure amelitimiza. Na kwa hivyo tukiangalia katika Isaya 55, Isaya 55 verse 8 to 11, 55 verse 8 to 11. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Yawe. Mawazo ya Yawe na yetu haiwezi kulingana, na njia zetu na za Yawe haziwezi kushikana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Baba sivyo sana. Kwa hivyo tunaona Yawe anaanza kuuliza kama swali, anaweza ni kama kuzungumza, anazungumza, anasema mawazo yenu na mawazo yenu yangu haiwezi kufanana. Kama vile mbingu na nchi zilivyo mbali, ndivyo njia zangu na mawazo yenu ziko mbali. Ndiekora ndimwire ko twiciragia ta yao ndiũĩ, lakini sisi sasa tunafikiriaga kama ya, lakini amezungumza vizuri sana. Anasema mawazo yetu saa zingine vile tunawaza si kama vile Yawe anawaza, na njia zake si kama njia zetu. Kwa hivyo Yawe ni mkuu, Yawe ni mkuu sana. Haleluya! Yawe ni mkuu, hawezi kuwa kama sisi. Vile anavyofanya kazi ni tofauti, vile anavyotenda mambo ni tofauti, vile ujuzi wake ulivyo ni tofauti. Baba siviwe, si ni kweli? Hata nyinyi mumeona hivyo katika maisha yenu, vile Yawe anavyofanya kazi si kama sisi. Na that's why anasema, na tulizungumzia hilo neno la Jeria, akasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni wala hairudi huko, lazima. Kwa hivyo neno la Yawe likikuja linakuwa kama mvua, lazima lifanye kazi. Kwa sababu mvua ikimwagika nini ina happen? Si ni mimea inamea? Mimea inamea, chakula inapatikana. Kwa hivyo wakati neno la Yawe linavyokuja katika maisha yetu, lazima lifanye kitu. Baba sifiwe. Halikuji kwa watu wa Yawe bure, lazima lifanye nini? Kitu. Na kwa hivyo inaendelea na kusema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Kwa hivyo hakuna vile Yawe neno lake litatoka katika mdomo wake limrudie bure bila kufanya kazi ambayo alilituma lile litafanya. Lazima litimize, lazima lifanye wajibu wake. Na that's why anasema halitanirudia, bali litatimiza maneno yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Baba asifiwe. Lazima litafanikiwa. Kwa hivyo mahali popote neno la Yawe liko, kuna kitu inaitwa mafanikio. Kuna kufaniki ukilibeba hivi, ukiliapply, si ndivyo tuliambiwa hapa? Ukiliapply katika maisha yako, lazima kutakuwa na kitu inaitwa kufanikiwa. Kwa sababu ya nini? Yawe hawezi kumake, lazima Yawe make sure neno lake halitamrudia bure.
Lazima lifanye kazi yake. Baba asifiwe. Na tukaonyeshwa kwa mfano wa kitu inaitwa mvua. Ati mvua haiwezi kutoka mbinguni ikuje hapa bure. Lazima ilete mabadiliko, ilete chakula, ilete nini, watu washibe. Kama saizi watu wanalia hakuna mvua, kwa hivyo hakuna mimea, hata kuku kwetu hakuna kitu, huku kuna njaa na malenge hakuna, kwa sababu hakuna nini. Lakini the moment mvua itanyesha hivi, utaona kumekuwa na change. Nalo neno la Yawe likikuja katika maisha ya watu wa Yawe, lazima kuwe na mabadiliko. Watu wa Yawe, acha niwaambie hivi, kama ndilo tuko nalo katika maisha yetu, lazima lilete mabadiliko. Na kwa hivyo hiyo ni kitu ya muhimu sana tukiwa watu wa Yawe kuwa nayo. Kwa hivyo Yawe ana make sure yeye ana guard. Yeye ana protect neno lake, ili wakati wowote litakuwa linaenda, hata kama amekabidhi mtu mwingine kazi ya kuilinda, yeye mwenyewe ndiye anaigadi kabisa kabisa, ili wakati wowote liko ana make sure limetimiza wajibu wake, limetimiza mapenzi yake, limetimiza vile alivyolituma likuje lifanye katika maisha ya watu wa Yawe. Baba asifiwe. Haleluya. Na that is why sisi hatuwezi kuwa kama watu wale wengine ambao hawana neno la nani? Ya Yawe. Sisi tuko special, tuko na neno la Yawe. Waisraeli walikuwa wanashindwa kweli? Waisraeli walikuwa wanashindwa wakati wao, walikuwa wanashindwa wakati walikuwa wanafanya dhambi, lakini the moment walikuwa katika mapenzi ya Yawe hawakuwa wanashindwa. Walikuwa watu ambao wako na ushindi. Kwa nini? Kwa sababu neno la Yawe lilikuwa juu ya Waisraeli wakati wao. Na that is why Musa kuna mahali pengine alikuwa anazungumzia Waisraeli na waambia hakuna taifa litakalo waweza. Hakuna taifa litakalo fanya nini? Waweza wakati wenu. Kwa hivyo watu ambao walikuwa wamezingira Waisraeli walikuwa wanawaogopa, na si kitu kingine, ni kwa sababu neno la Yawe lilikuwa juu ya Waisraeli. Na sisi tukiwa na neno la Yawe likiwa juu yetu, tutakuwa kama Waisraeli, hakuna kitu kitatushinda. Baba asifiwe. Unless tukiwa hatuko katika mpango wa nani? Wa Yawe. Na tukiangalia katika this what Yahweh told Isaiah 45 verse 21. 45 verse 21. Hubirini, hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Yawe, wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Elohimu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Huyu ni Yawe anazungumza na kusema, ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi. Tukiangalia katika verse 22, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Elohim, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitanirudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona Yawe anazungumza kwa nguvu sana, akisema duniani pote hakuna mwingine, yeye peke yake ndiye atosha. Na kwa hivyo anaendelea na kusema ati niangalieni mkaokolewe. Kwa nini? Ati kwa nafasi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitanirudi. Anaendelea na kurudia yale maneno ya kwamba kuzungumza na watumishi wake, ati wakati wowote atakapokuwa akizungumza neno lake halitamrudia bure, lazima liweze kutimiza mapenzi yake. Na kwa hivyo tukiwa na yeye na tukiwa na neno la Yawe, tujue ya kwamba tuko na kila kitu ambacho tungehitaji. Baba asifiwe sana. Yahweh really is the custodian of his word to make sure nothing of what his word says will fail. Kwa hivyo yeye ndiye mtunzaji wa neno lake. Yawe ndiye mtunzaji wa neno lake. Yeye ndiye analolitunza. Hata kama amekabidhi watu wengine walituze, lakini yeye mwenyewe ndiye analituza zaidi zaidi. Ku make sure haliwezi fail.
Ku make sure liko imara, ku make sure vile ambavyo amezungumza ni kweli. Kwa hivyo tukiwa nalo tujue ya kwamba haliwezi fail. Wewe ndio una fail. Usiseme ni Yawe. Yawe mwenyewe hawezi kufail katika neno lake. Hata tunaona Waisraeli walipokuwa wanafeli, ni wao walikuwa wanafeli, si Yawe. Lakini the moment wamerudi katika mpango wa Yawe, tulikuwa tunaona wako na ushindi. Analifuata litimize kusudi lake. Baba asifiwe. Baba asifiwe. Sio ni ahadi mzuri? Yes. Ati ahadi ya Yawe ni kwamba analifuata neno lake. Analifuata neno lake. Li make sure limetimiza kusudi lake. Na neno la Yawe liko imara, na kama vile mvua inavyokuja katika ulimwengu ndivyo atakavyo neno lake lilivyo, lazima lije litimize wajibu wake. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona jambo la kwanza, Musa ndiye alikuwa mtunzaji wa neno lake, wa neno la Yawe. Akakuja vizuri sana, akilitunza akilitunza, na tumeona vile vile na Yawe ameingia, ndiye mtunzaji wa neno lake, na kwa hivyo limekuwa hivyo mpaka mahali tuko hata sasa. Na tukiangalia tutaona wakati mwingine Moshe, tutaangalia kuhusu Moses, Numbers 33 verse 2, tunaona vile Musa aliambiwa aweze kuandika hatua za safari za wana wa Israeli, kwa sababu Musa ndiye alikuwa amekabidhiwa hayo mambo yote, na tunaona alikuwa akiandika zile safari. Yawe akaamuru Musa kuhusu safari zao. Yeye ndiye alikuwa anamwamuru kile jambo ambalo atakalolifanya. Hakuwa anafanya hata kama ni safari, yeye ndiye alikuwa anaambiwa vile Yawe atamwambia aandike. Na kwa hivyo tutasoma, nimesoma Numbers ni Hesabu 33. Hizi ndizo safari za wana wa Israeli hapo walipotoka nchi ya Misri kwa jeshi zao, nchi ya mkono wa Haruni na Musa. Musa akaandika jinsi walivyotoka katika safari zao kwa amri ya Yawe. Na hizi ndizo safari zao kama kutoka kwao kulivyokuwa. Wakasafiri kutoka Ramesese mwezi wa kwanza, siku ya 15 ya mwezi wa kwanza, siku ya pili baada ya Pasaka. Wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele ya macho ya Wamisri. Lakini tunaona katika verse inasema Musa akaandika jinsi walivyotoka katika safari zao kwa amri ya Yawe. Kwa amri ya nani? Ya Yawe. Kwa hivyo kazi ya Musa ilikuwa vile Yawe alivyokuwa anamwambia. Moses wrote the Torah so that it will not be forgotten. He wrote all that Yahweh had said to him. If Moses did not write what Yahweh said to him, how could we ever remember and obey Yahweh's words? Lazima angeandika ili sheria ama amri za Yahweh zisisahaulike. Kwa hivyo ni lazima zikiandikwa ili zisifanye nini? Watu wasisahau. Alafu kitu kingine, aliziandika kwa nini? Zingekumbukwa namna gani? Ni lazima. How could we ever remember and obey Yahweh's words? Kama hazikuandikwa tungeziobey aje? Tungetii kweli? Hatungetii, kwa sababu hakuna kitu kimefanya nini? Kimeandikwa. Lakini tunaona Musa aliziandika, aliziandika akazitunza. That is why tunazisoma ili zisisahaulike. Kama hazikiandikwa zingesahaulika wakati ule, na sasa hakuna kitu tungekuwa tunaobey. Hata wewe saa hizi ungekuwa unauliza, mnaniambia niobey nini? Hakuna kitu kimeandikwa. Lakini sasa hatuna excuse. Tumeandikiwa kila kitu, kila kitu, na si kitu ambacho ni confused, ni kitu ambacho kinaeleweka. Neno la Yesu linaeleweka vizuri, linaeleweka vizuri sana. Na kwa hivyo Musa kazi yake ilikuwa kuandika, kukumbusha wana wa Israeli, ku make sure hakuna kitu chochote kimesahaulika hata moja. Kile Yawe alikuwa amefanya nini? Amemwamuru. Baba asifiwe. Tuhapo tuko pamoja. Kwa hivyo tumeona Musa kazi yake ilikuwa kuandika ili isisahaulike, kwa sababu sasa ingesahaulika, kuna kitu kungekuwa tunafuata? Hapana, tungekaa hivyo. That is why hata constitution ya Kenya iko, ukienda kufanya makosa unasomewa hiyo kifungo, kwa sababu iko wapi? Hapo.
Nazo sheria za Yawe tutahukumiwa nazo hivi kwa sababu zimeandikwa na ziko hapa. Baba asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo tukiangalia katika Exodus 24 tunaona hapo ni kuangalia, tutaangalia vile alivyofanya ili Waisraeli wasije wakasahau. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Musa, ku make sure kila kitu kiko vizuri, kinaenda sambamba. 24 kutoka 24 tukiangalia katika verse 3 inasema, Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Yawe na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Yawe tutayatenda. Kwa hivyo tunaona Musa akaenda kwa wana wa Israeli akawaambia watu maneno yote ya Yawe. Alibakisha? Kulingana na hapa, hakubakisha hata moja. Tunaona yeye alienda akawanenea Waisraeli maneno yote ya Yawe, hakuacha hata neno moja, na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Yawe tutayatenda. Kwa hivyo kazi ya Musa ilikuwa kuandikia watu wa Yawe na kuwakumbusha. Na kwa hivyo walipopelekewa ule ujumbe, wote wa Israeli wakaitikia kwa sauti moja, wakasema yote Yawe aliyoyanena tutafanya nini? Tutayatenda. Kwa hivyo walikuwa wanatakikana kutenda kitu ambacho kimeandikwa na kitu ambacho wamekabidhiwa. Na verse 7 inasema, kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, haya yote aliyoyanena Yawe tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Yawe pamoja nanyi katika maneno haya yote. Baba asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo waliponenewa wana wa Israeli, kukawa na kitu ambacho kinaitwa muhuri. Ni kama kitu, ni kama watu wakiandikiana agreement, waseme sasa saini hapa na mimi ni saini hapa, kusema tumefanya nini? Tumekubaliana. Na ile kukubaliana kulikuja katikati ya wana wa Israeli ni damu walinyunyiziwa ya kwamba kusema hii maagano tumekubaliana. Na walisema ya kwamba haya yote aliyoyanena Yawe tutafanya nini? Tutatii. Kazi ya Musa ilikuwa hivi, kukabidhi wana wa Israeli, kutunza neno la Yawe, kuwakumbusha wana wa Israeli mpango wa Yawe ni mgani katika maisha yao. Baba asifiwe. Kwa hivyo tunaona kuna watu Yawe aliweza kuaminia neno lake, na mtumishi wake ni nani? Mtu wa kwanza ni Musa. Na tukiangalia Deuteronomy 31 hapo tuone napo inasema namna gani. Deuteronomy 31 verse 9 inasema, Musa akaiandika torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Yawe na wazee wote wa Israeli. Musa akawaambia akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikao ili kuonekana mbele za Yawe Elohim wako mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Waisraeli wote masikioni mwao. Kwa hivyo tunaona Musa akaandika torati hii, alafu akawakabidhi makuhani wa Lawi. Na kuna kitu aliwaambia ambao walikuwa wanachukua hilo sanduku la agano. Musa akawaambia, akawaamuru, Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wafikapo ili kuonekana mbele za Yahweh Elohim wako mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Waisraeli wote masikioni mwao. Haleluya. Kwa hivyo tunaona Musa kuna wakati watu wengine aliwakabidhi neno gani hilo? Aliwakabidhi watu gani?
Makuhani na nini na Walawi. Alafu akawaambia kuna kitu itakuwa inatendeka kila mwaka. Ni nini itakuwa ina happen? Kila sikukuu, kila mwaka watakuwa wanafanya nini? After 7 years watakuwa wanafanya nini? Watasomewa kitu kiko ama hakiko. Kitu kiko na kitu kimetunzwa vizuri vizuri, kwa sababu kazi yao ilikuwa kulitunza. Hawa makuhani na Walawi kuna kazi nyingine wameachiwa, ndivyo tunaona ya kukabidhiwa haya maagano na amri za Yawe. Na kazi yao ilikuwa baada ya mwaka 7 wanapokutanika pamoja, Waisraeli wanaenda wanasomewa. Baba asifiwe. Kwa hivyo haikuachwa hivyo, hata kama Musa hatakuweko, kuna watu wengine watafanya nini? Watakuwa wanaitunza vizuri na wanapata nafasi ya kusomea wana wa Israeli. Na ukisoma katika Deuteronomy 31:24, 31:24, 21:24 inasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Yawe, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Yawe Elohimu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako. Kwa hivyo tunaona Musa mwenyewe akaamuru Walawi na makuhani, akawaambia, kichukueni hiki kitabu cha Yawe mkitunze vizuri, mkiangalie vizuri. Kwa nini? Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Yawe, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Yawe Elohimu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yenu. Kiwe kama ushahidi nini juu yao, ya kwamba kuna maagano katikati ya wao na Waisraeli. Kwa hivyo tunaona when time for Moses to die, he handed the custody of the book of Torah to the Levites. Kwa hivyo wakati wa Musa ulipowadia wa kufa, hakusema kwa sababu amekufa sasa sheria za Yawe hazina mtu wa kuziangalia. Tunaona zilikabidhiwa. He handed the custody of the book of Torah to the Levites. They were to keep it in a safe place. It was kept in sanctuary, ambapo ilikuwa inawekwa mahali pazuri. It was to be read once 7 years for all Israel hear and obey Yahweh's law. It was to remain a witness against Israel. Even if Israel changed, the word will remain and remind them of the will and purpose of Yahweh. Baba asifiwe. Kwa hivyo hata kama Waisraeli ingefika mahali wakose, kuna kitu ambacho kimewekwa katikati yao ambacho kitakuwa ni shahidi. Na kazi ya hao Malawi na Levites, sorry, makuhani na Walawi, wakati Musa alipokufa hakuachana na hiyo maneno, alikabidhi hao watu ili waendelee kutunza neno la nani? La Yawe. Ilikuwa inawekwa ovyo. Sisi tumesikia ilikuwa inawekwa katika sanctuary, mahali pazuri. Pahali pazuri ambapo Yawe alikuwa ametengeneza. Baba asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tumeona, tumekuja vizuri, tukaona vile Yawe alivyofanya, akakabidhi Musa. Yeye mwenyewe tukaona yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele katika kugadi neno lake, na sasa Musa naye amefika wakati wake wa kufa, amekabidhi Walawi na watu wengine ambao wanaitwa makuhani ili wawe wakilitunza neno la baba wetu Yawe. Baba asifiwe sana. Tutasoma, tutaendelea kusoma, tutasoma katika kitabu cha tunaona katika Paul tells us that here that Jews were entrusted with the word of Yahweh. Yahweh knew they would be faithful and take care of the word of Yahweh, and they were and still are. Tunaona hata Paul amezungumza vile alivyokuwa anazungumza kuhusu vile Yahweh alivyowaaminia neno lake Wayahudi. Hata Paulo anazungumza hiyo maneno, na kazi yao ilikuwa wakuwe waaminifu kuliangalia vizuri neno la Yahweh, na ndivyo lilivyo hata sasa.
Kwa hivyo Paulo hata yeye mwenyewe akizungumza, anazungumza vile watu ambao wanaitwa Jew ama Wayahudi wamekabidhiwa neno la Yawe, waendelee wakifanya nini? Wakilitunza ama wakiliangalia. Tutasoma Romans 3 tusikie.
3 verse 1.
3 verse 1 and 2. 3. Basi Myahudi ana ziada gani na kutahiriwa kwa fani? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa Yawe kwa faa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa amekabidhiwa mausia ya Yawe. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Yawe? Huyu ni Paulo anazungumza, anasema kwa faa sana katika kila njia zote, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Yawe. Kwa hivyo ni nani walikabidhiwa mausia ya Yawe? Ni Wayahudi wa Israeli. Hata kama hawakuwa waaminifu, kulingana na verse 3 inasema ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Basi ikiwa baadhi yao hawakuamini, je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Yawe? Kwao kutokuamini, kwao kutokuwa waaminifu hakuwezi badilisha mpango wa Yawe, ya kwamba wao ndio walikabidhiwa manini? Mpango wa nani? Wa Yawe ama sheria za Yawe. Kwa hivyo kama wakikosa kuwa waaminifu wa Israeli, tumeona ya kwamba Yawe hawezi badilisha mpango wake. Wao ndio walikabidhiwa sheria za Yawe. Waisraeli wao ndio wako nazo, whether we like it or not. Ni wao walikabidhiwa sheria za nani? Za Yawe. Kwa hivyo hata kama hawatakuwa waaminifu, huo ni mpango wa Yawe aliyouweka. Kwa hivyo mimi nimefurahia hiyo verse 2, kwa kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Yawe. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo wao ndio wamekabidhiwa mausia ya nani? Ya Yawe. Kwa hivyo Wayahudi ama Waisraeli watu special, wao ndio walikabidhiwa siri zote za Yawe. Siri zote ndio wamekabidhiwa zote. Tukiangalia katika Romans 9, hiyo hiyo 9 and verse 4 and 5, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati. Kwanza tuseme katika, wacha tuanzie verse 1. Nasema kweli katika Masihi, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe nihalimishwe na kutengwa na Masihi kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Israeli, wenye kule kufanywa wana. Kwa hivyo tunaona huyu mtumishi wa Yawe Paul ana huzuni mingi kwa sababu ya jamaa za Waisraeli. Alafu anasema katika verse 4, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana. Wenye kule kufanywa nini? Kwa hivyo Waisraeli ndio wamefanywa wana wa nani? Wa Yawe. Alafu inaendelea na kusema na ule utukufu na maagano. Hata wao ndio wenye kufanywa utukufu na maagano ndio wamekabidhiwa. Alafu na kupewa torati na ibada ya Yawe na ahadi zake. Kuna kitu imebakisha. Wamekabidhiwa kila kitu. Wamepewa maagano, ni wale wao ndio wenye kufanywa wana ambao ni Waisraeli. Alafu kuna kitu kingine wamefanywa na ule utukufu na maagano na kupewa torati, ndio walipewa torati za Yawe, ndio walipewa na ibada ya Yawe na ahadi za Yawe. Hata ahadi za Yawe ni Waisraeli walifanya nini? Walikabidhiwa zote. Kwa hivyo ni watu special na Yawe hawezi badilisha hivyo. Kuna taifa lililokabidhiwa maagano ya Yawe, ahadi za Yawe, amri za Yawe, na ndio Waisraeli. Na hata Paulo anasema yeye ni Mwisraeli. Kwa hivyo Yawe hakuacha maneno yake ovyo tu, akaacha tu.
Iharibiwe na kila mmoja, tunarudishwa pale mwanzo. Paulo ndiye anazungumza, akizungumzia Warumi, akiwaambia wana wa Israeli ndio waliokabidhiwa maagano, wakakabidhiwa hukumu za Yawe, na zaidi ya yote hata ndio wamejulishwa ahadi za nani? Za Yawe. Verse 4 and 5, tulikuwa tunasoma 4 and 5, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Elohim mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona mwanzo ni kama kurudishwa, tunarudishwa pahali mambo ilianzia. Watu wasimake confusion. Unajua watu siku hizi wanakaa, especially Wakristo, wanakaa ni kama ndio wako na kila kitu, ni kama wao ndio walikabidhiwa mambo ya Yawe. Lakini tunaona kuna watu walikabidhiwa mambo ya nani? Ya Yawe kutoka mwanzo, na tunarudishwa vizuri sana, na tumeambiwa ya kwamba Yawe hawezi badilisha uaminifu wake. Baba asifiwe sana. Na kwa hivyo siku ya leo tukiendelea na kusoma, tunaona yale mambo, kuna mahali iliwekwa, kuna wenye kuendesha hiyo mambo mpaka mahali tuliko sasa. Na tukisoma katika Ephesians 2 verse 11, Ephesians 2 verse 11, 2 verse 11 inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, watu wa mataifa kwa jinsi ya nini? Ya mwili, wanaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Masihi. Zamani zile hamkuwa mna Masihi, mumefarakana na jamii ya Waisraeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Elohim duniani. Baba asifiwe. Waisraeli walikuwa watu ambao walikuwa kando. Waisraeli walikuwa kando, lakini tunaambiwa ya kwamba mlikuwa hamna Masihi, mumefarakana na jamii ya Waisraeli. Ni watu ambao walikuwa wako mbali, wamefarakanishwa na jamii ya Waisraeli na wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Sisi tulikuwa hatuko katika maagano na ahadi ya nani? Ya Yawe. Waisraeli wao ndio walikuwa na maagano na ahadi za nani? Za Yawe. Hivyo ndivyo Paulo anakumbusha Waisraeli hawa watu. Sisi nyinyi mlikuwa mbali, sisi tulikuwa mbali. Kuna wale watu ambao walikuwa katika huu mpango kutoka mwanzo. Baba asifiwe, ambao ni Waisraeli, ni Waisraeli. Ati wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, wageni wasio na nini? Na maagano ya ahadi ile. Lakini tunaambiwa mlikuwa hamna tumaini, hamna Elohimu duniani. Si hao ni watu hopeless, ni watu ambao hawana hope, si ni kweli? Lakini tunaona Waisraeli kutoka mwanzo walikuwa na tumaini. Kwa nini? Hata walikuwa na Mungu duniani. Baba sivyo, ambaye ni baba wetu ya Yawe. Lakini sisi tulikuwa watu ambao walikuwa hawako katika mpango wa Yawe, tulikuwa nje. Lakini tunakumbushwa vizuri sana na Paulo ya kwamba Waisraeli ndio wale wenye kufanywa wana, ndio wale wenye kufanywa nini? Wana wa nani? Wa Yawe. Alafu tena ndio wenye maagano ya Yawe, na hata vile vile ndio wenye ile ahadi za Yawe ndio wako nazo. Ahadi za Yawe ndio wako nazo. Sisi tulikuwa tuko mbali, lakini kwa sababu ya Yeshua tukaingizwa pamoja na wao. Ukiangalia katika Psalms 147, Psalms 147 verse 19 and 20 inasema, humuhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitenda taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya, Baba asifiwe. Kwa hivyo tunaona Na humhubiri Yakobo neno lake. Neno la Yawe lilipatiwa kumhubiria, si ni kama kupewa walipewa. Wao ndio walipewa neno la Yawe. Alafu anasema na Israeli amri zake na hukumu zake. Waisraeli ndio waliopatiwa amri za Yawe na hukumu zake. Alafu anasema katika 20, hakulitenda taifa lolote mambo kama haya. Can you imagine? Hakulitenda taifa lingine mambo hayo. Mambo hayo ya Yawe hakuna taifa lingine lilifanyiwa hivyo. Wala hukumu zake hawakuzijua. Praise Yahweh. Hata mwandishi anasema haleluya. Si ninyi mseme haleluya. Kwa hivyo taifa la Yawe, kwa sababu ndilo lilikuwa Israeli, hakuna si watu walikuwa special. Jamani, si watu walikuwa special. Ati hakuna taifa lingine lilifanyia mambo gani hayo. Kwa hivyo wakati wote tunaendelea tujue ya kwamba hilo taifa la Waisraeli ndilo lilifanyiwa mambo ambayo Yawe alikuwa anataka, na wao ndio walijulishwa. Hata tunaambiwa wala hukumu zake hakuna watu wengine walizijua. Ni kukabidhiwa kila kitu, kila kitu Yawe alikuwa anataka wajue. The Israelites were entrusted with the word of Yahweh, Torah by Yahweh. There is no other nation that Yahweh did that. We did not know his laws. We did not have Yahweh and have no hope in the world. Lakini the moment tumeingia katika sheria za Yahweh, hata sisi tunakuwa moja wa wao. Lakini tunaona kutoka mwanzo tumekuja vizuri sana. Tumeona mpango wa Yahweh vile alivyowafanyia. Tusome 2 Peter 1. 2 Peter 1. 2 Peter 1 verse 19 and 21. 19 ambayo inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'ayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutapambo pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Tuko na neno la nini? La unabii, ambalo ni neno la Yawe ambalo limesimama imara zaidi. Na mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Na tunaona hili neno la Yawe lilipokuja kwanza, halikuja kwa mafikira ama tafsiri ya mtu mwenyewe. Si mtu alikaa akafikiria hilo neno la Yawe lake mwenyewe. Ni nini lilifanya? Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Yawe wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo manabii walinena yaliyotoka kwa nani? Wakiongozwa na nini? Kwa hivyo hawakunena maneno yao wenyewe, ni kuongozwa, waliongozwa. Na kwa hivyo walikuja na lile neno la Yawe la unabii ambalo limesimama imara zaidi, ambalo ni neno la Yawe. Na kwa hivyo ati tukiwa nalo twakaa kama taa ambayo ing'ao katika kwenye giza. Kwa hivyo tukiwa watu wa Yawe, tukiwa na neno la Yawe linang'aa katika maisha yetu, linaondoa giza. Na kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu. Hata Musa, hizo sheria si yeye mwenyewe alichagua, Yawe alimfanya nini? Alimpatia. Kwa hivyo si kupenda kwake ati lilikuja kwake kwa sababu yake mwenyewe, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Yawe wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Yes. Kwa hivyo wamezungumza yaliyotoka kwa Yawe. Baba asifiwe sana. Yahweh entrusted his word to the prophet who were Israelites, beginning with Moses. Kwa hivyo aliwaaminia neno lake manabii ambao walikuwa Waisraeli, na alianza na Musa. Kwa hivyo tunaona Musa ndiye alikuwa wa kwanza. Aliongoza. Imagine Lilikabidhiwa manabii, lakini manabii hawa walikuwa Waisraeli. Kwa hivyo hakukabidhi manabii wengine ati alitoka akachukua taifa lingine kuko kando na kando akawaleta wakuwe manabii. Hapana, Waisraeli ndio walikuwa manabii katikati yao. Na tunaona nabii mmoja alikuwa nani? Musa. Haleluya. Haleluya. 15 Romans 15:4. Tusikie nayo inasema nini? 15:4 Romans 15 verse 4 inasema, kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa sababu yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Yote yaliyotanguliwa kufanya nini? Kuandikwa. Yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kile tuliletewa ni benefit kwetu, haikuletwa ovyo. Yayo mambo yote yaliyoandikwa yalikuja kwa sababu ya benefit yetu sisi tukiwa watu wa Yawe, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hivyo hiyo maandiko ndio inaleta faraja na tumaini na tumaini. Kwa hivyo hayakuja tu ovyo, yaliandikwa kwa sababu ya kusudi na nani? Na Yawe. Kwa hivyo unapoliona neno la Yawe, neno la Yawe likiwa katika maisha yako ni la muhimu sana, kwa sababu liko hapo kwa sababu ya nini? Yale yaliyokuwa kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Tukue mtu akifundishwa ni nini anakuwa? Si ni kuelewa anaelewa. Alafu kitu kingine anaanza kuwa mji. Tunapelekana watoto shule wafanye nini? Si ni wasome waondoe ujinga ama namna gani? Si ni wakuwe werevu, waerevuke ama namna gani? Kwa hivyo neno la Yawe tuliandikiwa litufungue na tupate kuelewa mambo. Baba asifiwe. Kwa hivyo ni neno la muhimu sana. Kwa hivyo tukiwa nalo linaleta benefit katika maisha yetu. Baba asifiwe sana. Haleluya. Ni muhimu sana kujua hivyo. Tulikabidhiwa hili neno la Yawe liweze kutugeuza, liweze kuleta tumaini katika maisha yetu. Tutaingia katika sehemu ya 4 ambayo inasema other believers. However, we find another group of people included with the people of Yahweh. Leo tutaona si ni Waisraeli. Tumeona kuna Waisraeli ambao tumeona kutoka mahali pa tumefika sasa, tumeona wao ndio wamekabidhiwa mambo yote ya nani? Ya Yahweh. Lakini sasa kuna watu wengine wanaitwa waamini ambao wameungamanishwa pamoja na Waisraeli. Umeshika hapo? Tumeona kutoka mwanzo Waisraeli ndio walikuwa wamekabidhiwa mambo yote ya nani? Ya Yahweh. Sasa kuna watu wengine wanaitwa other believers. However, we find another group of people included in the people of Yahweh. Kwa hivyo Yahweh si mchoyo. Yahweh si nini? Mchoyo. Alikaa akaona hapana, hii mambo yangu acha niingize kundi lingine. Katika Isaiah 56 verse 6 and 7. Isaiah 56 6 and 7 nasema, mko hapo? Na wageni walioandamana na Yawe ili wamhudumu. Na wageni waliofanya nini? Wafanye nini? Wamhudumie nani? Yawe. Wageni walioandamana na Yawe ili wamhudumu na kulipenda jina la Yawe. Na kulipenda nini? Jina la Yawe, kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato azivunje na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu. Kuna kitu Yawe anasema. Anasema na wageni walioandamana na Yawe ili wamhudumu na kulipenda jina lake. Kwa hivyo hawa wageni ama hawa watu wanataka kushikamana na Yawe, Kuna kitu wanataka kufanya. Nini wanataka kufanya? Jambo la kwanza wamhudumie nani? Alafu jambo la pili wafanye nini? Walipende jina la nani? La Yawe. Sasa anasema hao nao kulipenda jina lake kwa kuwa watumishi wake, alafu tena kuwa watumishi wa Yawe. Verse 7 anasema nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu. Kwa hivyo anasema hata hao nao ambao ni wageni wanaopenda jina langu ili na wanaopenda jina langu na wao wanapenda kunihudumia, hao nao nitawaleta katika mlima wa nani? Wangu. Verse 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu kwa kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala, makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa hivyo zile huduma zote hao watu ambao watakuja, hata hizo zitakubalika mbele za nani? Za Yawe. Can you imagine? Na dhabihu zao. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo Yawe amejumulisha akasema hao nao na ni wale ambao wamedecide kumtumikia Yawe, kufanya mapenzi yake, kulipenda jina lake. Anasema hao nao sitawafungilia nje, hao nitawaleta katika mlima wangu, na sala zao na dhabihu zangu zao nitazikubali. Kwa nini? Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kuna kitu, kuna watu wameachwa hapo, lakini kuna kitu, kuna instruction. Wale ambao watalipenda jina la Yawe alafu wawe na moyo wa kumhudumu, wa kumhudumia, na wawe watumishi wa nani? Wa Yawe. Amesema hao nao sitawafungia.
Na pia wanatunza Sabato.
Na hata hapo imesema kuwa watumishi wake, kila ishikae sabato azivuje na kulishika sana agano langu.
Agano lake.
Kwa hivyo kuna mambo mangapi? Mawili hapa. Kulingana na hapa kuna mambo mawili. Kila ishikae sabato, si wakuje wapende Yawe wakae hivyo ati sasa ni kumpenda Yawe, hawaweki sabato, hawashiki agano la Yawe. Hapana, amesema wakisha kuja washikamane na Waisraeli, jambo la kwanza waweke sabato na washike maagano ya nani? Ya Yawe. Amesema hata hao nitawaleta katika mlima wangu. Baba asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Yawe ako na mpango mwingine kwa watu wake, na sasa amewaingiza. This promises that Gentiles can be part of Israel's family. All they need is to love the name of Yahweh and follow him. Kwa hivyo tunaona mataifa nao wamekubaliwa, lakini kuna instruction ama kuna maagizo, masharti.
Au masharti.
Si kukuja kwa Yawe vivyo tu bure. Na ni mwile, unajua watu sijui ni nini wanakuaga. Ni kama wameweka Yawe ati yeye si Yawe wa sheria. Na wewe kwako mtu akikuja, nasikia mtu akisema mtu akija kwangu lazima akae kama sheria ya kwangu. Si ndivyo watu wanasema? Seriously, si kuna kuaga hivyo hata manyumba zetu. Mtu akikuja kwangu lazima akae kama sheria ya kwako. Si nyumba zetu ziko na masheria na masharti yenye iko.
Hata ukiajiriwa
Hata ukiajiriwa si kuna masharti. Unataka kuniambia umeajiriwa Wabui, kwa mdosi wako unafanya vile unataka? No, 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 no. Naye Yawe kuna masharti hapa anawekea hawa watu wenye wanatalipia jina lake na kutaka kuitanishwa na yeye, waweke sabato na washike maagano yake. Si wewe sasa ni wewe ndio mataifa. Sisi ndio mataifa. Sisi ndio sisi ni Waisraeli kweli?
kimwili sisi mataifa.
Sisi kimwili ni mataifa na mataifa. Sisi ndio tumeamua kuweka sabato za Yawe na kuweka maagano yake na kulipenda jina lake. Sasa kuna masharti tumeamua hapa, tuweke sabato na tushike maagano ya nani? Ya Yawe. Baba asifiwe. Ephesians 2 verse 11 to 12. Being the son of man, keep his this was made possible by as we see in Ephesians. Na hii ilifanyika, inaweza kuonyesha ilifanywa kuwezekana kwa sababu ya Yeshua. Tukisoma Ephesians 2 verse 11, 2 verse 11.
Kwa ajili ya hayo mkumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa watu wasiotahiriwa na wale wanaitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Masihi, mumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Yawe duniani. Lakini sasa katika Masihi Yeshua, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mumekuwa karibu kwa damu yake Masihi Yeshua. Baba asifiwe. Kwa hivyo sisi tuliokuwa mbali tumeletwa karibu kwa nini? Kwa damu ya Masihi Yeshua. Tulikuwa hatuko katika mpango wa Yawe, watu ambao hawakuwa katika maagano ya Yawe, lakini tunakumbushwa ya kwamba lakini sasa, lakini nini? Sasa katika Masihi Yeshua, ninyi mliokuwa mbali kwanza, mumekuwa karibu kwa damu yake Masihi Yeshua. Praise Yahweh. Nyinyi mliokuwa mbali sasa mmeletwa nini? Karibu kwa sababu ya damu yake Masihi Yeshua. Kwa hivyo Yahweh alituita tuje kwake mlimani, lakini anasema tulikuwa mbali sana na maagano ya Yahweh, tulikuwa mbali sana, jamii ambayo ilikuwa imefara, tulikuwa hatuko katika mpango wa Yahweh, lakini sasa kwa sababu ya damu ya Yeshua tumeletwa karibu. Tusoma katika 2 verse 11 and 13, au hatutasoma, lakini sasa nyinyi mliokuwa mbali mmeletwa karibu kwa sababu ya damu yake Masihi Yeshua. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona mpango wa Yahweh kwetu ni wa muhimu zaidi.
Lakini tunaletwa karibu wapi? Na wapi huko tunaletwa karibu?
Katika mlima wa Yahweh, kwa Yahweh mwenyewe.
Pia tunaletwa kwa Israeli. Kwa sababu sisi hatukuwa wa jamii hiyo.
Sasa tumeugamanishwa na Waisraeli kwa sababu Waisraeli wanaweka Sabato na sisi tunaweka Sabato, wanaweka sikukuu na sisi tunaweka sikukuu, wanaweka maagano ya Yahweh na sisi tunaweka maagano ya Yahweh. Si sasa tumeunganishwa pamoja? Sasa hakuna watu wako hii? Hakuna mtu wako nje sasa. Romans 11. Romans 11, 11, 17 and 18 inasema, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Kwa hivyo sisi tulikuwa mzeituni mwitu, tukakuja tukabandikizwa. Lakini wapo matawi mengine, na wewe mzeituni mwitu ulibandikizwa kati yao. Wewe mzeituni mwitu ulikuja ukabandikizwa, wewe ndio ulitolewa mbali, ukakuja ukaingizwa, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Ni kama tawi lingine limetolewa pahali pengine likakuja likaingizwa kwa ile ambalo linafanya nini? Linakuwa ama ambalo linatoa usaidizi. Kwa hivyo sisi tulikuwa mzeituni mwitu, tukakuja tukaingizwa ndani ya mzeituni ya huyu mti ili tuweze kushikamana pamoja na Waisraeli. Usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukua shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Tunaweza jisifu kweli? Tunaweza jisifu,
Wewe unajisifu.
lakini sisi tunajisifu.
Hata tunawadharau Waisraeli.
Si hata watu wanawadharau karatiguo, si watu wanasema sasa sheria ni kama kupiga mateke.
Walitupwa. Hata Waisraeli walitupwa.
Hata Waisraeli walitupwa. Hata wewe ukisikika unaweka sikukuu kama wakati huu, unaambiwa wewe uko katika lile agano la nini? Niliona mhubiri mwingine TV akisema, sijui alikuwa mtu wa sababu, hata sikushika hapo, lakini alikuwa anasema Sasa watu wanasema amri, na sasa si hata kutoa fungu ni amri.
Oh,
Kutoa fungu, fungu la kumi, tithe.
ndio.
Si tithe ilikuwa amri? Si hata hiyo basi, hiyo haitakikani basi kuwa hata hawatakikani kufuata hiyo amri. Lakini tunaona watu wamepiga hao mateke. Sasa sisi tunaona ni kama tukikuja tushikamane na hizi maagano za Yawe, tunaona ni kama Waisraeli hawako, ni kitu bure hivyo. Lakini tunaona hatutakikani kujisifu, tunatakikana kuja tushiriki pamoja katika kufanya mapenzi ya nani? Ya Yawe. Rũgama hanini, mambo mũjistretch. Ũkamwaura wĩkithie nyamũ iria twĩke getha tũrĩkie teaching ĩno.